Kwa hivyo kuanzia leo mimi pamoja na viongozi wengine wa chama, sasa inafaa tujiulize miaka 20 ijayo ni nini tutatekeleza kama chama. Hiyo ndio swali kubwa inafaa tujiulize, na sio viongozi peke yake, hata nyinyi wanachama. Nikimalizia, mimi nataka kusema hivi, kwa sababu nimekaa pale nimeona watu hata wamesahau kwamba tunasherehekea miaka 20. Wanaongea mambo ya kando. Lakini nataka kusema hivi bila uoga kwamba kama ni ukweli tunaheshimu Raila Amolo Odinga, kama ni ukweli tunaheshimu chama cha ODM, ile mkataba wa 10 points agenda ambayo inahusu masuala ya wananchi, mambo ya vijana iko hapo, mambo ya ufisadi, kupigana na ufisadi iko hapo, mambo ya wale vijana wetu ambao waliuawa kwa maandamano iko hapo, mambo ya kurudisha madeni ya Kenya chini iko hapo, mambo ya uchaguzi huru iko hapo, mambo ya kazi, ukosefu wa kazi iko hapo, mambo ya reforms kwa hii nchi iko hapo. Viongozi, mimi nataka kuambia leo, March mwaka huu sisi tulikaa pale KICC na mkataba fulani ikaletwa, baba aweke kidole. Baba akakataa, akasema lazima tutengeneze mkataba ambayo inahusu wananchi. Na hiyo ndio kwa sababu tuko na 10 points agenda. Kwa hivyo viongozi wa ODM, kama mnaheshimu baba, kama mlikuwa mnapenda baba, let us implement, ensure the Ruto government implements the 10-point agenda. Hiyo mambo ingine ya kusema one term, ingine ya kusema two term, itakuwa bure kama hiyo 10 points agenda haitakuwa implemented. Mimi nataka kukosoa kiongozi mmoja hapa, ati anasema ati ODM itaenda vipande. I want to assure you today, ODM will remain one single strong distinct political party. Na kama iko mtu amechoka na ODM, asituletee story, yeye aende pole pole. ODM will always remain one single party kwa sababu ya heshima ambayo tuko nayo kwa Baba Raila Amolo Odinga. ODM! ODM! Asante sana.
Haya.